Ya kwanza nianze kwa kuwashukuru sana wenzetu wa Abbott Funds kwa jambo kubwa hili ambalo wamekuja kutufanyia hapa. Imekuwa ni kilio cha muda mrefu, na kama mnavyofahamu Watanzania wengi hasa wanatoka njia hii ya Tanga, lakini pia wanatoka njia ya Morogoro, kwa namna moja nyingine wamekuwa wanapata tabu sana, hasa pakitokea matatizo ya afya au hata ajali. Kwa mfano watu wa Tanga baada ya kupita Kabuku na watu wa huku upande wa Morogoro baada ya kuondoka Morogoro wanapata shida ya kiafya, hospitali za karibu zimekuwa mbali sana kwao. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitano ambayo iliyopita, serikali ilielekeza kwamba halmashauri ya Chalinze sasa ikiwa pamoja na kujiandaa kupokea wilaya, lakini ijiandae kuwa sehemu ya senta itakayotoa huduma hizo. Kwa hiyo serikali ilianza kwa kutupatia pesa. Kama nakumbuka zamani hapa kulikuwa na kituo cha afya, lakini serikali ikatoa pesa kukiongeza hadhi kituo hiki kiwe hospitali. Majengo mengi yamejengwa, lakini katika jengo ambalo ni muhimu sana ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ilikuwa ni ile emergency department ambayo sasa leo tumekuja kuiangalia na tumekutana na wakandarasi au consultant ambao wanakuja kusimamia ujenzi wa kituo kile. Wenzetu wa Abbott Fund wameshatuhakikishia kwamba watakuwa tayari kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo, lakini pia kupeka vifaa katika kituo hicho na mahitaji mengine yote ikiwemo huduma za maji zitakuwepo pale, kwa sababu wamesema pamoja na jengo wanajenga tanki kubwa la maji ambalo litakuwa na uwezo wa kustore maji lita 100,000. Lakini pamoja na hilo pia wanaweka emergency ambulance ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kusaidia endapo kutatokea ajali sehemu, basi ambulance hizo zitakuwa zinakwenda kuchukua watu na kuleta hapa hospitali, lakini pia kama kutakuwa kunahitajika matibabu ya ziada zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nisimame kwanza kushukuru sana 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 serikali yetu chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutusaidia kutupa mwanga ule wa nini ambacho kipo katika hili, kwa sababu kwa muda mrefu sana watu wa Chalinze wamekuwa wanahitaji huduma hii, lakini leo katika awamu ya tano tunakuja kuipata. Lakini pili, kuishukuru pia Abbott Fund. Abbott Fund kwa sababu ya msaada huu ambao wanakuja kutupa. Lakini kama mtatu tunavyojua, siku zote wanasema usione vielea vimeundwa na waundaji wenyewe wapo. Hili jambo kwa binafsi kabisa namshukuru sana rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye yeye ndio alitufungulia milango kwenda kukutana na watu wa Abbott Fund na kutupa fursa ya kuzungumza nao, na hata leo unaona wanakuja kuja kutufanyia jambo kama hili. Kwa hiyo binafsi nitumie nafasi hii kuwahasa pia wanachalinze na Watanzania kwamba serikali yao inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa huduma ya afya, lakini kwao wao ni kuona kwamba vifaa hivi au huduma hizi wanazienzi na kuzitunza. Asante.